Leo mfumo umebadilika. Leo ni gusa achia mpaka tuwachanganye.
Nkosa vitu vingine vinakuja kakazarula bwana sa. Unataka ukaze bwana sa. Shobo.
Sasa leo nimewaita hapa, nina kazi na nyinyi.
Mkuu, hapa ni gusa achia mpaka arudishe mpira kwa kipa.
Sasa basi, sitaki uzembe kwenye chama changu, sitaki unavyotaki. Nataka mkaniletee yule kijana hapa aje ajiunge na chama changu.
Mkuu, kwani yule kijana unadhani mwepesi kama unavyofikiria?
Lina shobo mikazo zero. Sa. Unataka kiume bwana sa. Unataka ukaze bwana sa. Hawezi hiyo siku tena kupedido. Hapo nimekuelewa bwana udugu sa. Nitakuja kumwongelea yule mchana kupe. Sa. Shobo.
Hakikisha kazi niliwatuma mnaifanya.
Sasa.
Kila mtu akacheza anapochezaga.
Na majirani, maujaweka kufanani, maujaweka kufanani, maujaweka kufanani, ma unatesa ndugu zako, ma pamoja na majirani.
Naonekana huyu kijana ana mzigo mkubwa sana, na mzigo huu ni urithi kutoka kwa babu zake.
Wewe unajifanya kielele sana, naifanya wewe mtaji msaada. Sasa basi, msaada wako utakuja kutoka chini ya kifua chako. Utakuja nikufanye kitu kibaya. Kwa taarifa yako umeshachelewa. Huyu ni wa kwetu sisi.
Nkosa. Mimi zu. Yoyo, mikaza sina sa. Nikiona simba tu pale chini nyekundu zile. Yaani
Tulichokipata sio hiki. Usirudie tena kunichokonoa. Nitakuja kufanya maamuzi ambayo utajuta kwenye maisha yako. Na wewe kielele utakuwa kwanza kuwekwa mshono usioeleweka. Haya,
Sa. Acha shobo sa.
sawa, twende tukacheze tunapocheza.
Tatizo hela.
Naonekana vita yake ama vita yenu ni kubwa sana. Kupambana vita hii nataka moyo sana na nataka ujasiri mkubwa. Tofauti na hapo basi hata mimi mwenyewe nitapotea.
Inatupaswa tumwombe Mungu nyakati zote, mke wangu.
Ni kweli mume wangu, yatupasa tuombe sana na pia tuziimarishe hata imani yetu, kwa maana hata maandiko yanatukumbusha katika kitabu cha Yeremia 33 mstari wa 3 yameandikwa, niite nami nitawaitikieni. Kwa hiyo inatupasa sana tumuombe Mungu, hasa nyakati za shida, katika kila changamoto ambazo tunazipitia, hata kwenye furaha, tumuite naye atasikia sauti zetu.
Baba, katika jina la Yesu. Rekara baba baba baba, rekara baba baba baba, rekara baba baba baba, rekara baba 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 baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Rekara baba baba, rekara baba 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 baba, Jina la Yesu.
Majerere maje gware majerere maje gware majerere maje maje o au. Wewe uliona wapi maje kupanda mlima? Haiwezekani maje kupanda mlima. Uliona wapi baba maje kupanda mlima? Haiwezekani maje kupanda mlima. Uliona wapi baba maje kupanda mlima? Haiwezekani maje kupanda mlima. Haiwezekani maji kupanda mlima.
Me.
Leo nimekuja tena kwa mara ya pili. Tusameane sana, zile zilikuwa ni mbwembwe kutishana tishana kuna kule, lakini ukweli mimi sina kitu chochote unanijua. Lakini leo mfumo umebadilika. Leo mfumo gusa hatia, tunakupa pesa.
Sawa sawa, kidogo naanza kuwaelewa. Sawa sawa, naanza kuwaelewa.
Mkuu. Masaya bana, odogo. Odo wangu bana. Nakataka nsigo na kukupa pesa yangu. Mimi kwa naomba nipe moja tu. Maana mimi Zuchu nikanaga Simba basi akili yangu wote nama bana.
Una uelewi wewe
Msiseme bana. Ba.
Mwambie kijana wako aweze kukaza kidogo.
rafiki yangu kipenzi, tusameane yalopita.
Sawa sawa,
Mimi na wewe sasa ni ndugu.
sitaki mkono wako, ulichokuja nacho basi wewe nenda nacho.
Sasa basi, kama sijaondoka, nilivyokuwa juu hewani nasikia masongi yako mazuri. Rafiki yangu kipenzi, naomba unipigie ili niburudike na mimi banjifanye konoko.
Sawa sawa, ni rafiki yangu muda mrefu, tumejuana muda mwingi.
Nipeleke nipeleke pale pale mkolojeni nikale nyama, pale pale mkolojeni nikale nyama, nipeleke nipeleke pale pale mkolo.
Kaza. Sawa sawa
Basi rafiki yangu, kwa kuwa tuko pamoja, shoga yangu, sisi acha leo tuondoke.
sawa, naomba itunze siri hiyo na siwezi kusikia kwa mtu mwingine yoyote.
Sawa, haina shida.
Mimi nitatoa lakini kidogo tu.
Kaza wewe,
Basi akija yeye mpe mavi ya nguruwe akachemsha kwenye chai.
basi hilo limekwisha.
Haya wewe, usiweza kukaza. Haya. Wewe acha. Tuondoke tukacheze mpira.
Ha, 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 ha. Sawa sawa, wameweza kuniletea pesa. Wale wao wasingeweza kuniletea pesa. Sasa huyu akija hapa nampa mzizi wa ng'anga, basi mimi kweli uganga siri na uganga kazi. Uganga unakula na watu.
Mume wangu, hivi ni kwa nini siku ile maiti ilitutokea? Maana niliogopa sana.
Mke wangu, haupaswi kuogopa. Ukishaingia katika kumtumainia Bwana haupaswi kuogopa kabisa, maana hata maandiko yanasema amtumainie Bwana ni kama mlima wa Sayuni, hivyo kamwe huwezi kutikisika. Sawa mke wangu?
Hakika mume wangu, yatubidi tuzidi kumwomba Mungu, tena tumwombe sana na tuziimarishe imani zetu, kwa maana yeye ndo kila kitu kwetu.
Jaki, Jaki,
Naam dada.
Mdogo wangu, unawaza nini eh?
Hamna dada, mimi nipo sawa.
Haupo sawa Jaki, wewe ni mdogo wangu, tunaishi wote humu ndani miaka nenda miaka rudi, na kufahamu fika jinsi ulivyo. Afu isitoshe, mbona mimi napambana na wewe ili jambo kulimaliza? Kwani unakuwa na mawazo kiasi hicho?
Wala usijali. Na mimi siliwazi hilo jambo. Mimi nipo sawa tu dadangu.
Leo unanishangaza sana, unanikosesha hata mimi raha, kwa sababu hili swala tunaliwaza wote, lakini mimi siwazi kama unavyowaza wewe. Unadhani ukiwa kwenye mawazo kiasi hicho na mimi nikiwa kwenye mawazo kiasi hicho tutalitatua vipi?
Sawa, nimekuelewa dadangu. Na nikutoe tu wasiwasi. Mimi nitakaa sawa na nitakuwa sawa tu. Acha basi mimi nikuache, ngoja nielekee maskani kwanza.
Muona mwanangu michakato hii mwanangu. Hizi hapo mbichi mwanangu, nimetoka na zabe hizi hapa mbili, muona hizi makopo wapi?
Mwanangu kweli umecheza mwanangu, umecheza.
Nataka hapo yani hapo muda fulani niingie hapo chini hapo nikauza hata 5 5. Yapata cha teni hapo.
Yapata hela kula kushi. Kushi. Wa vipi mwanetu?
Poa mwanangu.
Unaitwa
Hujachangamka sawa, upo fresh lakini hujachangamka toka umetoka hapa umekuja maskani hapa, sisi tunaongea mada mbalimbali, wewe umetulia.
Vijana, kwa nini mnatumia bangi? Hamuoni kama mnapoteza nguvu kazi? Hamngekuja hata kanisani kumtumikia Mungu. Nyewe bado vijana mna nguvu.
Shika nini?
Wewe umemleta huyo? Wewe umemleta huyu Jaki? Poa wewe. Pia mwanangu jichekeshe chapo mwanangu.
Kumbukeni Muumba wako.
Oya babu, oya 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 oya, sikia mwanangu, oya tembea mwanangu.
Chika basi, chika basi.
Si maskani habari za kuhubiriwa hatutaki, ujue tungeenda kwa Mwamposa huko.
Oa. Chika.
Oya tembea, achana naye bwana, hela yenyewe hana huyo, hela atoa wapi? Mtu mwenyewe unamuona mkavu kama hivyo anataka hela.
Sio watuletea mambo ya kimungu Mungu tu hapa. Tembea. Sijui vipi yani wanyasa kama hawa wanakuja hapa namna gani maskani, sijui vipi yani.
Sielewi kabisa.
Chagua mawili ya kufanya hapa duniani.
Kachoko paka mafuta. Ah, ama ungwe mboga. Acha
Wekwa nura kwa kila na kelele.
mkajuayo tu shobo.
Chagua mawili tu, utupe pete au jiunge kwenye chama chetu cha uchawi.
Pete? Pete gani ambayo nyewe mnaiongelea?
Sikiliza dogo, mimi wananiita Kishingo, kwa jina lingine wananiita Kilaza. Yaani bora uninyime mwanamke, lakini sio uninyime damu. Sasa basi, endelea kubishana na sisi, nitakufyoza damu yako.
Mpe udugu mpe.
Kishingo, mpe kombora.
Kombola gani unalompa huyo?
Sasa ngoja nimpe kombora, linaitwa Baba Jani bye bye.
Yoyo.
Mfumo badilika.
Yaani hapa hiki nimevurugwa wadogo zangu balaa. Maana kwanza sijafanya biashara, pili ukiangalia kesho na marejesho hata sielewi inakuwaje. Bora Miriam umekuja mdogo wangu uniazime nipate kustiri hilo janga la kesho, la sivyo hapa kutakuwa mshike mshike.
Mimi
Hapana, kwa kweli. Ngoja tu nikwambie ukweli dadangu. Hapo unaponiona ni mweupe pe, sina hata shiku, yaani kiufupi sina hata mia mbovu. Labda mjaribu huyo Rabia, anaweza akaona au labda akakupa, lakini mimi
Jamani, mimi hela napata wapi? Hivi mnavyoniangalia napata wapi jamani? Ila hata kama ningekupa nao nisingekugea kwa sababu wewe nakujua. Ukipewa hela ni hulipi. Yaani mimi hela yangu bwana nipelekea huko lakini siwezi kukugea, nisamee tu.
Ah, nyie sio vizuri. Kama mna hela si mwazima atarudishia.
Jamani, nyamazeni na jambo langu. Dada, mwenzako mimi kakako nampenda.
Mbona kasheshe? Huyo kakangu ana mazonge kibao. Hivi unavyoona ni hivi ninavyowaambia ni wiki sijafanya biashara, nahangaika na huyo kakaangu. Wiki nzima hii kakangu acha anamwandama, hana maeka heka kibao. Hii wiki sifanyi biashara, nahangaika na huyo unasema wewe unampenda. Hapo unavyoona tushangaika, tumechoka, sielewi naenda kuhangaikia wapi kumkomboa huyo kakaangu.
Lakini dadangu, naweza nikaushauri kitu. Hapo juu hapo kuna mchungaji anasaidia sana. Unaweza ukampeleka huyo ndugu yako na akamsaidia matatizo yake akaisha.
Kweli eh?
Ndiyo,
Mbona nitashukuru.
anasaidia sana. Unaweza ukampeleka.
Yaani kuhangaika nilikuhangaika. Twende tu kwa huyo mchungaji.
Sawa, mimi niko tayari kupeleka.
Maana mtafutaji achoki.
Mwanangu mimi sielewi kabisa, sielewi kabisa ile matintala alitokea juzi pale, si unajua? Yaani sielewi. Unajua? Yaani yule mtoto haiwezekani kutimba maskani akatokea matiktala kama yale pale, matiktala kama yale pale mazinzo.
Mtoto Jaki.
Ah. Mwanangu yule kazingua, yani kazingua. Yaani si unajua? Yaani tumechili ndio maana mimi ninavyomuona yani katinga maskani kaka kinyonge kapoa mdole, mimi nakula zangu mpepe, si unajua? Kaja kapoa katulia kimya. Si unajua? Kumbe anajua kinachoendelea baadaye. Kutuletea mazingzala, kutuletea mauzauza. Mambo gani sale pale? Wewe mwanangu wewe umefurahi vile vitu.
Mimi sasa vipi yule mtoto ndo mara mwisho yani ukanyaga maskani, sio hapa tu. Umeona hii maskani, hii si maskani mpya hii. Hapa iwe kule kule, hamna kumuona tena yule mtoto akanyage tena maskani, anatuletea mambo ya kishirikina mwanangu.
Yaani yule mtoto mimi nitakuja nimpige hata panga la koromeo.
Hizo pigo gani?
Mimi ndo nakuelekeza nature halali, yani nature halali. Mtoto mimi simtaki.
Sikiliza, mimi nakwambiaje, popote atakapotokea yule, tutapomuona sisi tunamfokoa. Si hatuna familia kama zile pale zile. Kwani sisi tunakimbia kama watoto wadogo pale mwanangu, afu yeye hata hana habari yani.
Kwanza
Katulia naongea nao wale wachawi mwanangu.
poa.
Unaona muelewa yule mwanangu yule.
Mimi kuna kitu akiingia akilini kabisa mwanangu. Unajua? Kwanza yule mtoto akija maskani kaja kapoa. Unajua? Kapiga cheni cheni fulani hivi unajua sasa mwanangu yule msela gani msela tozi yule? Yule mimi nikimkuta kwenye anga zangu yule. Mimi nampiga hata bisu la kolomeo, nishakuelewa.
Kwa hiyo tumetoka mwanangu, kama lawama lawama tu. Si hatuna familia kama ile pale ile mwanangu. Hivi kwanza una kitu hapo?
Mwanangu kitu hapa sina. No, ile nuksi nyingi maskani hapa ile hata dusko mbuzi hapa yenyewe sina mwanangu.
Sasa tunafanya nini hapo maskani? Sipata poa hapa, tena tukachukue kitu chini huko.
Dama. Ah, mwanangu wewe kitu wewe nenda kachukue tu mwanangu. Mimi na chili chili tu hapa hapa na kula kula upepo mwanangu.
Twende wote mwanangu, tuchukue zaga za kutumia hata wiki nzima, tutapoa hapa maskani. Twende wote tuchukue zaga za kutumia hata wiki nzima. Maskani bila kitu wapi na wapi mwanangu.
Kitu tunawaka lakini bado mimi nina stress sema ile haina noma mwanangu tuingie.
Achana naye yule akija maskani.
Ko, nakusema ukweli sana. Vitu vingine vinakuja kikidharura shobo. Ila mimi kicheko bwana, nimekipenda bwana.
Mkuu, mbona leo umenuna sana? Umekasirika? Unanitisha? Mbona naogopa? Yaani leo nimenuna kweli na ninakasirika. Kuna watu wanasema 2025 tusiponuna tutalia. Sasa basi 2025 hii wasiponuna wao watalia. Sasa basi niwaita hapa, nataka niwaelekeze kitu au niwaonyeshe jambo.
Nyinyi mlijua chama cha uchawi kuja tukula pilau na nyama eh?
Nataka niende nyumbani.
Mimi mkuu kweli dharura, lakini mimi nina dharura kweli. Mimi hapa nataka kukojoa tu.
Sasa basi, yeyote akileta uzembe, atakayenigeuka anakuwa kama huyo. Sasa basi, nataka mkaniletee yule kijana. Kama tujaa nafsi, sasa ndo tutakuwa nafsi. No! Sasa kila mtu akatembea anapotembeaga.
Dada, leo kilichonitokea maskani sikuamini macho yangu.
Nini tena?
Huwezi amini dada yangu, wachawi walinitokea live.
Eh? Kwani wanataka nini hawa? Mbona mimi siwaelewi?
Dada, wanachodai anasema niingie kwenye chama chao cha uchawi, au la sivyo niwapatie pete yao.
Pete? Kama pete yao unayo basi wape mdogo wangu. Kumbe tunahangaika tatizo nalijua pete yao.
Dada, mimi sija kuvaa pete na sija kumiliki pete aina yoyote.
Sasa pete gani unaitaka wao? Mbona mimi sielewi? Naona mnanichanganya.
Mpaka sielewi dada yangu, hata sijui nifanyaje.
Sasa sikia mdogo wangu. Kuna binti mimi nimetoka kuongea naye hapa. Amenielekeza kwa mchungaji huko Kigorofani. Yaani hakuna muda wa kupoteza kuanzia hivi sasa. Twende tu kwa mchungaji tukalia haya matatizo, anaweza akatusaidia.
Dada, unaamini kweli tutaenda kwa mchungaji tutaweza kufanikiwa?
Mfamaji achoki tutapata hapa mdogo wangu. Twende tu. Unaambua imani yako ndio inayokuponya. Twende tukua tuna imani.
Basi sawa, haina shida.
Uliye hai, naamuru kuvunja nguvu zote za giza, navunja nguvu zote za kichawi, navunja nguvu zote za giza, navunja nguvu zote za kichawi, navunja, navunja, navunja nguvu za kichawi. Pepo toka, kila kibaya toka, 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 toka. Baba uliye hai, Baba uliye hai, Baba uliye hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Jesus, Jesus, Jesus. Baba Mungu hai, Baba uliye hai, Baba uliye hai. Asante Mungu, asante Mungu, asante Yesu. Karababa baba, re karababa baba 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 baba, re karababa baba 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 baba. Hakika tumepewa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Umepona, umepona kijana. Hakika tumtumainie Bwana,